Chama hiki ni kikubwa sana. Leo zamu yako, kesho zamu ya mwingine. Kwa kuwa leo ni zamu yako, wewe uko humo ndani. Yuko ambaye uligombea naye, sio zamu yake, hayupo humo ndani. Angependa na yeye kuwa hapa. Usifike mahali mgombea. Usifike mahali mgombea kwa nafasi yoyote. Nafasi hiyo hukupata nafasi ukanuna. Ndani ya chama hiki, ndani ya chama hiki tunao utaratibu wa kuheshimiana. Tunaongoza kwa zamu. Leo ni wewe, kesho atakuwa mwingine. Ukinuna, yule uliyemnunia anaweza akapata fursa. Halafu wewe ukajikuta mazingira ya kutatanisha. Na nasema hivyo kwa sababu anaweza akapata nafasi ya kuchaguliwa ama ya kuteuliwa. Anaweza akapata nafasi ya kuchaguliwa ama kuteuliwa, akawa bosi wako. Utakapojikuta amekuwa bosi wako na wewe uliamua kununa, utafanyaje? CCM oye! CCM oye! Hata mimi niliyesimama hapa kwa hizo nafasi nilizotajwa hapa, ukiacha chache, nimegombea na watu wengine. Na mimi ndugu zangu mlinipa heshima hiyo, sio kwamba wao walikuwa hawafai, hapana. Walikuwa wanafaa sana tu. Lakini mliamua kunitanguliza mimi mbele. Na hata ninyi mmetangulizwa na wenzenu mbele, si kwamba mnafaa sana. Leo nitasoma mstari mmoja tu hapa wa Biblia, mtaniwia radhi sijautafuta kwenye Qurani. CCM oye! Mithali 16:1 inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. CCM oye! Kwa kawaida unapoenda kutaka kugombea umejipima na ukaona unafaa na ukaona unatosha. Na hata ndani ya chama hiki tunajua unafaa na unatosha, lakini nafasi ni moja. Ndio maana kuna zamu. Wana CCM wenzangu wa mkoa wa Mbeya, asiwepo atakaye mnunia yeyote, asiwepo atakayenunia kamati ya siasa ya mkoa, asiwepo atakayejifanya yeye ni mjanja sana anaweza kuinunia kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ukifanya hivyo, chama kinayo macho, hilo nakuhakikishia. Chama kinayo macho, kinaona.